Na mtazamaji wa Bwigane TV, kama unavyoona tuko na Waziri Junior Shentembo, mmoja kati ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya NBC akiwa na jezi za KMC. Bwana Waziri, mambo vipi?
Mambo safi.
Shwari?
Fresh kabisa.
Habari uzima?
Mungu anasaidia. Yeah.
Sawa bwana Waziri, tuzungumze kuhusiana na soka kwa sababu wewe ni mwanasoka na umekutana na familia ya soka pia. Tukikutana na soka huwa tunazungumza kuhusiana na soka. Kwa upande wako KMC mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi, unaona mnaelekea kwenye mafanikio yenu, lakini pia malengo yenu unaona mnayafikia msimu huu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichojiwekea naona tuna percentage kidogo inakaribia. So bado kwa sababu ligi haijaisha. Kwa hiyo lazima tufocus na kile ambacho tumejiwekea mpaka end of the season tutajua malengo yetu yamefikia wapi.
Lakini wewe binafsi kama mchezaji mpaka kufikia hivi sasa ukiwa na idadi ya mabao kadhaa kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye mashindano mengine ambayo mnashiriki, unaona malengo yako ya msimu huu ni kama umeshayafikia ama bado?
Bado asilimia bado hazijawa, kwa sababu yangekuwa nishafikia basi tungekuwa saizi tuko nyumbani, lakini bado ndo maana tunapush ili tufikie pale ambapo tunapataka. Yeah.
Malengo yako sasa kwa msimu huu labda ni kufunga mabao mangapi ama kuibuka labda mfungaji bora ama yamekuwaje?
Mabao hayana idadi, muhimu ni kufunga, tutacount mwishoni.
Takaunti mwishoni.
Yeah.
Sawa, bwana Waziri ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafahamika kwa sababu ya uchezaji wake wa soka, lakini bila kusahau wamepita pia kwenye timu kubwa ikiwemo pia Young Africans, kapita Dodoma Jiji, mpaka leo hii uko hapa KMC. Tuambie safari yako ya soka ilianzia wapi na mpaka kufikia hivi sasa mpaka watu wanamfahamu Waziri Junior.
Mimi safari yangu ilianzia Mwanza nikiwa na timu ya Toto Afrika msimu wa 2015-16. Ndo mara yangu ya kwanza nacheza ligi kuu, sababu sikuwahi kucheza daraja la kwanza wala la pili. Ni ligi kuu moja kwa moja. Na msimu huo niliibuka top scorer wa timu yangu. Ndo first time na first time nakuwa top scorer wa timu yangu. Yeah.
Mpaka kufikia Young Africans na mpaka sasa upo KMC, ina maana ulipotoka Toto Africans, baada ya hapo maisha yaliendaje?
Nimecheza Toto misimu miwili, 15 16, 16 17. Ni msimu ambao kwetu kidogo ulikuwa sio mzuri, njaa sana, lakini kuna timu ambazo zilikuwa kidogo zimejizatiti kama Stendi walikuwa nzuri. Nakumbuka washai kujaga mazoezini na hela kwenye begi, wanataka niondoke dirisha dogo, lakini kocha alikataa. Kocha wetu alikuwa mzungu, Tim Jost. Aliniambia bwana, mazoezi yakiisha waingia kwenye basi la timu tuondoke.
Kwenye gari la timu,
Sasa kipindi kile kuna shida, afu jamaa wamekuja na keshi kwenye begi.
kwenye begi.
Basi no sweat, nikamsikiliza kocha, tukarudi camp. Msimu unaisha ndo nikasajiliwa Azam. Yeah.
Mpaka kufikia hapo safari yako ya soka unaweza kusema kwamba imekuwa ni fupi, lakini ilikuwa ni safari ambayo ina kona kona nyingi ama ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa kama ambavyo ulipanga?
Kona kona kwenye mpira zipo, lakini ilikuwa misimu miwili Toto, Azam misimu miwili, lakini sikupata nafasi ya kucheza kwa sababu ya majeruhi. Baada ya hapo niliomba kutoka kwa mkopo kwenda biashara. Nilicheza mechi 6, magoli 4. Mkataba na Azam ukawa umeisha, so nikaamua kwenda Mbao ya 2019. Kwa hiyo 2019 nikasaini Mbao mwaka mmoja. Ya Mbao, baada ya hapo ndo nikaenda Yanga.
Ulipokuwa Mbao mlifanikiwa pia kucheza fainali ya FA. Mlifanya vizuri sana kwenye michuano ya FA na wewe ukawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana, na baada ya hapo ukasajiliwa kwenda Yanga. Maisha yako ama saga lile la usajili wako kutoka Mbao kwenda Young Africans lilikuwaje?
Ilikuwa nzuri kwa sababu unapofanya vizuri basi utarajie kuna mazuri yanakuja. So tulipushi pale ambapo tunaweza, lakini hatukufanikiwa kwa sababu tulishuka daraja. Ya, na baadhi ya wachezaji wenzangu nao walisajiliwa kwenda sehemu nyingine, na mimi ndo nikapata bahati ya kwenda Yanga. So nilishukuru Mungu, lakini pia nilipata pain kwa sababu Timu yangu ilienda relegation, yeah.
Ilishuka daraja.
Kwa hiyo nilishukuru Mungu na kwenda Yanga ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu ni moja ya timu kubwa Afrika na Tanzania pia. So kwangu mimi ilikuwa proud. Yeah.
Sawa, baada ya usajili wako kwenda Yanga, nadhani kuna watu ambao walikuwa nyuma yako, kuna wapo ambao walikuwa wanakuombea mazuri, wengine wakawa wanakuombea mabaya. Labda ukipitia zile comments za watu mitandaoni, yani kile kipindi ambacho umejiunga na Yanga, comments za watu walikuwa wanasemaje na wewe ulizichukuliaje?
Kwangu mimi kwenye maisha unatakiwa uwe na maadui 49, uwe na maadui 50, 51, alafu uwe na wanaokupenda 49.
Asilimia hizo.
Ehe, kwa sababu ukiwa na wanaokupenda 49 unajua kabisa hao 49 wananipenda. 51 wanaokuchukia, ikija yule mmoja akija kukupenda basi atahamia kwenye hao watu ambao wanakupenda. Kwa hiyo itakuwa 50-50.
Sawa sawa.
Lakini usipendwe sana, wanaokuchukia wakawa kidogo.
Sawa sawa.
Ya mwisho wa siku wale ambao wanakupenda sana wakakuchukia, basi utakuwa unayumba kwenye maisha. Kwa hiyo lazima uchange hizo karata. Ya.
Kwa hiyo wewe tunasema kwamba mashabiki walikuwa na comment tofauti tofauti, wapo waliokupongeza, lakini pia wengine ambao walikuponda. Labda comment gani ambayo huwezi kuisahau kwenye hiyo saga, wewe kujiunga na Yanga kutokea Mbao FC? Kitu gani ambacho huwezi ukakisahau kwenye huo usajili?
Haya, hizo negative zipo tu kwenye mpira. Kwa sababu sio mimi tu, hata Ulaya huko tunaona mtu anasajiliwa sehemu fulani, mashabiki wapo wanaosupport, wapo wanaoponda. So lakini end of the day ni mchezaji mwenyewe anafanya nini. Muhimu ni kufocus na kile ambacho unakitaka. Mshabiki yeye ni kocha, mshabiki yeye ni mshabiki. So huwezi kuishi wanapotaka mashabiki, lakini ishi wewe unapotaka, kwa sababu kwenye tansia ya football ishi wewe mpira unapotaka. Alafu fans baadaye, yule aliyokusema baadaye huyo huyo atakuja kukupenda. Yeah. So mimi sikuwa nafuatilia sana comment mtu anafanya nini. Yeah, kwa sababu kwanza nili avoid kutumia sana mitandao kwa kipindi hicho.
Sawa bwana, tuangazie pia kwa upande wa soka lako ukiwa na Kino Boys, kwa maana KMC. Umekuwa ukifanya vizuri sana, lakini pia umeingia kwenye timu ambayo tunasema kwamba haina pressure kubwa sana ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wengi wa soka hapa nchini ni wanazipenda Simba pamoja na Yanga. Na kuna kauli ambazo huwa zinakuwepo kwamba bwana, hizi timu za daraja la kati kama KMC zikicheza na Simba ama Yanga zinakamia. Hizo kauli wewe huwa unazichukuliaje?
Kwenye mpira hakuna kukamia. Unacheza unapokutana na opponent.
Yes.
Anavyokuja Simba basi utacheza na Simba anavyokuja. Anavyokuja Yanga utacheza na Yanga anavyokuja. Anavyokuja JKT utacheza na JKT anavyokuja. So quality zinakuwa tofauti.
Yes.
Unaweza kukuta ukicheza na Simba wakabi man to man kama unapocheza na JKT. So kwa mchezaji ambaye ni matured anakuwa anachanga karata kwenye hizi mechi. Yaani unacheza kutokana na opponent anakuja vipi. Hakuna kukamiana kwenye mpira. Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo pia kuna ile slogan yako The King of CCM Kirumba. Kirumba tunajua ni uwanja ambao uko jijini Mwanza ambako maisha yako ya soka pia yalianzia. Tupe story kidogo kuhusiana na hii The King of CCM Kirumba ilianzaje?
King of CCM Kirumba, ule kati ya viwanja ambavyo nimefunga magoli mengi tokea nianze mpira ni Kirumba.
Uwanja wa Kirumba. Idadi yake
Ni mengi kwa sababu mpaka saizi nina magoli 47 kwenye football tokea nianze.
kwenye ule uwanja. Okay.
So goli 47 Kirumba nimefunga goli nyingi. Yeah. So jina la King limekuja tunacheza KMC na Yanga. Mimi niko Yanga.
Ulikuwa Yanga, yes.
Before mechi mimi nilikuwa roommate wangu alikuwa Makapu Saidi.
Yes, Saidi Juma Makapu, yes.
Nikamwambia bwana, hii mechi nafunga.
Nikipata nafasi nafunga hii.
Hii mechi nafunga. Na ili uthibitishe kwamba nafunga, kuna kitu nitaandika kwenye t-shirt ya ndani.
Kwenye t-shirt ya ndani.
Makapu hakuamini. Basi nikaagiza makapeni na t-shirt The King of CCM Kirumba.
Ukaandika King of.
Nikamwambia hii ina maana Ule ni uwanja wangu.
Mimi ndo mfalme hapa, niko nyumbani.
Kwa maana hiyo nakuthibitishia kwenye hiki ambacho nakifanya.
Sawa sawa.
Ya, basi Mungu naye akatia tiki. Ika happen siku hiyo.
Ika happen.
Ya.
Story yako. Kwa hiyo hiyo jina la kwamba King of CCM Kirumba ilikuwa ni wewe umejitungia au ni mashabiki walianza kukuita hivyo?
Wapo, kwa sababu kuna mshabiki mmoja nakumbuka aliniambia bwana, aliingia kwenye comment kipindi niko Mbao, akasema sisi tutaomba viongozi watujengee kijisanamu kidogo tu hapa cha waziri.
Cha Waziri Junior Shentembo.
Sasa tutajua kitawekwa wapi, lakini tunaomba. Yeah.
Kwa sababu yeye ndo king.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa, katika safari yako hii ya soka ni kitu gani ambacho ilibaki kidogo, tunasema kwamba ilibaki kidogo Waziri Junior aquit from football, kwa maana aachane kabisa na masuala ya soka?
Ni ndio kipindi niko Azam nilikuwa majeruhi, injury.
Injuries ile.
Alafu ndo kipindi ambacho Maza alifariki.
Pole sana.
So nilikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo nikawa 50-50.
Uendelee au uache?
Yani nikawa 50-50. Yeah, ni kipindi hicho 2017 nafikiri. Yani ndo kipindi ambacho sitaweza kukisahau kwenye maisha ya football.
Ni mtu gani au kiongozi gani kutokea pale Azam FC ambaye alikuwa karibu na wewe kiasi kwamba ukaona kwamba anavyokufariji, anavyokutia moyo, ikawa ni wewe sasa umeshinda ule upande ukaendelea na mpira?
Popat.
CEO.
Yeah, ni mtu ambaye yani hata ikija ile Azam veterani basi bwana njoo ucheze.
Unachezea timu ya veteran. Okay.
Kwa hiyo anakujenga kisaikolojia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Popat na Faza ule.
Sawa sawa.
Ambao ndo
Viongozi wale.
ya viongozi wakubwa. Yeah, so nawashukuru.
Sawa, Bwana Waziri, tungependa pia kusikia kutoka kwako kwa sababu tunajua mitandaoni comments zinakuwa nyingi, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Msimu huu kwenye mechi yenu ya KMC dhidi ya Simba iliyochezwa pale Chamazi kwenye uwanja wa Azam Complex, mlitoka sare ya mabao 2-2, lakini story kubwa ilikuwa ni jina la Waziri Junior Shentembo ambaye alifunga mabao mawili siku hiyo, na bao la pili ulifunga dakika za jioni kiasi kwamba watu walikuwa wanaamini kwamba wamepoteza mchezo, lakini mkaondoka na alama moja. Kwa upande wako ile siku ile, hebu share na sisi moment ile ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa before mechi, siku 3-4 before mechi. Mimi na ndugu yangu Saidi Junior.
Yes.
Nilikuwa na chat naye, nikamwambia shehe, ilikuwa imetoka nini timu ya taifa list.
Yes. List ya timu za taifa, yes.
Akanambia wale wachezaji 50. Akanambia shehe, vipi jina lako umeliona? Nikamwambia sijaliona.
Kwenye ile list.
Nikamwambia no problem, wakati utafika na sisi tutaitwa.
Yes.
Nikamwambia tuna mechi na Simba kesho kutwa. Ngoja niende gym.
Nikirudi niende kwenye mechi.
Mechi bado siku 3.
Okay.
Jioni naenda gym kidogo kukimbia. Hiyo mechi nafunga goli 2.
Ulimwambia kabisa.
Nilimwambia Saidi.
Akacheka sana.
Saidi nafikiri akaacha ile screenshot alikuwa nayo, nitaomba anitumie.
Okay.
Kaambia hiyo mechi na tafunga goli 2.
Nafunga goli 2.
Kweli mechi imeisha, aka screenshot, nakumbuka aliweka status kwamba huyo mtu nilichat naye 1 2 3, alafu alichoniambia ndo hiki hapa.
Ambacho kimetokea.
Yeah.
Kwa hiyo inabaki kuwa ni miongoni mwa zile moments bora sana kwenye maisha yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni kama ulikiona na kikatokea kweli.
Yeah, sure.
Na Saidi sasa hivi ukiwa unazungumza naye anakuambiaje?
Saidi ananiambia push kwa sababu yeye yuko nje, yuko Serbia.
Yes.
Ndio anajiandaa kwa sababu ligi yao ilisimama. Ya, kwa hiyo anachoniambia we endelea kufunga. Ya, kuna muda utafika tu. Yeah. So ni mtu ambaye tuna share sana idea.
Okay.
Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo Waziri, ulibahatika kucheza kwenye timu ya Yanga, timu ambayo tunasema kwamba washambuliaji ndio watu ambao huwa wana pressure kubwa kuliko wanaosajiliwa kwenye nafasi nyingine zaidi.
Tukizungumza hivi tunazungumza kwa sababu walipita pale washambuliaji wengine kina Michael Sarpong, kina Fiston Mayele na sasa wapo wamepita kina Lazarus Kambole, lakini hivi sasa yupo Joseph Guede ambaye pia watu walimsema. Wewe kwa upande wako comment kama hizi ulipokuwa Young Africans zilikuwaje? Kwa sababu na wewe unacheza sehemu hiyo hiyo ambayo ina pressure kubwa sana.
Ikiwa ni first time unasajiliwa, basi mshabiki anataka kuona positive.
Yes.
Yaani huyu mtu bwana kaja lazima afanye moja mbili tatu.
Yes.
Zaidi ya hapo hakuna tena.
Hawakuelewi watu.
Hawakuelewi. Sasa ishi kubwa ni mwalimu. Yaani mwalimu ndo atamfanya mchezaji awe bora na atamfanya mchezaji asiwe bora. The way fans wanakuataki, mwalimu lazima akushike mkono.
Sawa sawa.
Bwana cheza. Mimi si ndo najua uwezo wako, wewe cheza.
Yes, yes.
Sasa wewe unatakiwa uprove kwa kile mwalimu ambacho anakupambania. Yeah. So hata huyu mchezaji wa sasa hivi ambaye yupo Yanga, Guede, ni striker mzuri.
Joseph Guede.
Anachotakiwa ni mwalimu, bwana wewe cheza.
Mimi najua uwezo wako.
Wewe cheza. Alafu mwisho wa siku wale wale fans watamsupport.
Sawa sawa.
Lakini hakuna mtu ambaye ni nabii siku hiyo hiyo unafanya, hamna. Hamna. Sababu si hata Mayele si alikuwepo, lakini alikuwa anasemwa, lakini teacher akawa anampa nafasi akaprove kwa upande wake,
Yes. Mwisho wa siku watu wakawa wanamuimba.
wanamuimba. Kwa hiyo kwenye football kocha ndo namba moja.
Kocha ndo namba moja. Sawa, ni kocha gani ambaye alikufundisha unasema kwamba katika maisha yangu bila yule mwalimu huenda mimi nisingekuwa striker wa level hizi ambazo nipo hivi sasa?
Ni makocha wengi, lakini makocha wangu bora watano mpaka sita, pia hata huyu wa KMC yupo mwalimu.
Mwalimu. Sawa sawa.
Yaani nikitaja listi hata huyo nitamweka.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni kocha mzuri na kuna vitu pia ananiambia fanya moja mbili tatu, moja mbili tatu. Kuna kocha mwingine alikuwa anaitwa Martin kutoka Ujerumani.
Yes.
Nakumbuka yule alikuwa ananishikia bipsi. Yaani nikichelewa mazoezini anasema hatuanzi mpaka Juni afike.
Bips kabisa. Mpaka afike waziri. Okay.
Msimu huo niko Toto Afrika. Bwana waziri akifika tutaanza mazoezi.
Okay.
Alikuwa ananipenda sana.
Ulikuwa unachelewa? Ulikuwa unachelewa?
Nilikuwa nakaa mbali na eneo la uwanja.
Ah, okay. La mazoezi. Okay.
Sababu nilikuwa nakaa sehemu kama ya kilomita 15 mpaka kufika uwanjani.
Kutokea uwanjani.
So ukitoka asubuhi mazoezi labda ni saa 1:30.
Wewe unaweza ukafika labda saa 1:40.
Ehe, labda dakika 10 hivi. Fika bwana, anambia teacher usafiri nini? Anambia no problem.
Okay.
Wewe shika bibisi yako tuanze mazoezi.
Tuanze tena. Eh bwana.
Yeah. Nilikuwa na ni kocha ambaye kikubwa ni respect.
Yes.
Yaani hayo yote utazunguka, lakini respect ni muhimu na discipline.
Sawa, wewe ni striker. Mmoja kati ya mastriker wakubwa duniani Cristiano Ronaldo aliwahi kusema kwamba huwa anatamani sana kuendelea kucheza na Mesut Ozil kwa sababu anaamini ni mchezaji ambaye alikuwa anampa pasi za mwisho anafunga mabao mengi sana. Na katika historia yao Ozil amempa assist 27 Cristiano Ronaldo. Wewe Waziri Junior ni mchezaji gani ambaye huwa unatamani mara zote acheze nyuma yako?
Awesu.
Awesu Awesu.
Awesu kwa sababu hicho kipawa anacho cha kupiga pasi.
Anakuja nao, anakuja nao, anakuta umekaa sehemu fulani.
Anacho hicho kipawa. So ni vile tu kwa sababu unajua Watanzania, wachezaji wa Kitanzania tunajipambania wenyewe kujiproud, tofauti na wenzetu wa nje.
Yes, kabisa. Nzuri.
Yeah. So proud ingekuwa kubwa, Awesu saizi jina lake lingekuwa ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu sisi tuna, yani mimi kwamba mimi kama mimi alafu na wengine.
Mimi kama mimi, yes. Okay.
Lakini the one of the best player.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni mchezaji gani au beki gani ambaye ulikutana naye kwenye mechi ukasema hii kweli shughuli leo? Mechi zako zote ulizocheza.
Ni mwaka ambao nimeanza ligi,
2015 16 hivi.
nilikutana na beki mmoja, simtaji jina,
Timu
Timu alikuwa Coast.
Coastal Union.
Alinipiga, nilimsumbua akanipiga kiwiko.
Okay.
Yeah, so mimi kile kitu sikukiacha, nilibaki nacho. Msimu unaofuata nikakutana naye akiwa Mbeya City.
Okay.
Mashabiki walimuimba.
Walimuimba beki.
Walimtoa.
Okay.
Kwa sababu nilisema hapa hapa nalipa.
Nalipa kisasi. Sio kumuumiza lakini. Na mechi iliishaje?
Alikuwa kama mtoto bila bila.
Bila bila.
Alikuwa kama mtoto.
Hilo limgeuza vibaya bwana.
Nilipa kwa staili hiyo.
Na baada ya mechi ulikutana naye ukazungumza naye?
Sikuwahi tena. Baada ya hapo kila mtu na movement zake basi.
Okay. Okay. Ni mechi gani ambayo hautaisahau katika maisha yako ya soka?
Ni mechi ambayo nafunga hat-trick nikiwa na Toto away uwanja wa Majimaji.
Dhidi ya Majimaji.
Tulishinda 5, nilifunga 3. Wakati natoka kuna mzee mmoja akanambia, ni mtu mzima, akanambia mara ya mwisho kushuhudia hat-trick hapa ilikuwa 96.
Mwaka 96.
Ndo mara ya mwisho. Wewe umekuja kufunga 2015.
Miaka 19.
Kaambia respect sana mdogo wangu. Ni mtu mzima.
Mzee huyo. Umfahamu?
Simfahamu, yeye alikuwa jukwani.
Okay.
Mechi inaisha tu akashuka, sababu sisi tunaondoka. Akashuka akanambia, mwanangu subiri.
Mnaingia vyumbani
Nimekuja kuona hat-trick ya pili
baada ya miaka 19.
baada ya miaka 19 kupita. Basi nilishukuru sana.
Na hiyo kauli ilikuongezea nguvu kiasi gani kwenye mapambano yako?
Iliniongezea nguvu kwa sababu siku zote Watanzania wengi hatupendi kuishi kwa historia. Ni tofauti na wenzetu Ulaya.
Yes.
Ulaya Ronaldo saizi anataka afikishe goli labda 1000.
1000.
Tayari ni kitu ambacho vizazi na vizazi vitakuja vitajua Ronaldo ana goli
Vitajua labda 950, 850.
kama Pele ana goli 1100.
Yes.
So mpaka leo mimi sijawahi kumuona, lakini najua Pele ana goli 1100.
Na anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa duniani.
Yeah. So wengi wa Tanzania hivi vitu elimu ni ndogo bado. Sababu
Yeah.
striker kama John Bocco ana magoli mengi.
Yes.
So lazima anaandaliwa kama legend.
Yes.
Bwana alikuwepo Bocco hapa.
Alifunga magoli kadhaa.
Ana magoli labda 200. So Afrika inajua bwana Bocco ana magoli 200. So kwa pia journalist vitu kama hivyo watengeneze ni vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa bwana, kutokea Kirumba pia kuna mwamba mmoja anajiita mwamba wa Ziwa Victoria, Mrisho Khalfan Ngassa Anko.
Mm.
Anko mpaka sasa anashikilia rekodi ile ya mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Kwa upande wako, Anko ametokea Mwanza na wewe soka lako lilianzia Mwanza. Hebu unauzungumziaje huu uhusiano wa Mwanza kati ya Ngassa, wewe na magoli ya Ngassa?
Kwanza mmoja wa wachezaji ambao nilikuwa nawaangalia pia Ngassa.
Mrisho Ngassa.
Talent. Alikuwa anajua sana mpira. So ni mwamba wa Ziwa Victoria kwa sababu nahisi hakukuwa na mchezaji kama Ngassa ambao walienda majaribio sana nje.
Yes.
Sijui lakini kwa mtazamo wa haraka haraka Vancouver, sijui West Ham walienda ya na top scorer wa timu ya taifa muda wote.
Alienda West Ham. Muda wote.
Of course ana deserve kujiita hivyo.
Mwamba Ziwa Victoria.
Yeah, ana deserve.
Ulishawahi kukutana naye labda kwenye harakati zako hizi kwenye mpira, kwa sababu watu wa mpira huwa wanakutana either viwanjani au kwenye maeneo mengine ambako mpira upo?
Tulikutana uwanjani akiwa Yanga nafikiri,
Okay.
ya na mimi nikiwa Toto, ya maeneo kama hayo.
Kwa Africans, yes.
Ananiitaga anko,
Kila mtu
bana push push hivyo yani,
anakwambia sawa sawa.
yeye na mzee Tegete,
Mzee John. Okay.
John Tegete, yule naye ni faza.
Yes, amefundisha Toto pale.
Ni faza yule ni faza, yani ni Ni kocha lakini ni baba. Yeah.
Mm.
Anajua bwana huyu anataka hiki na hiki na hiki.
Mm.
So naye amenipush sana mpaka kufikia hapa.
Sawa sawa. Mchezaji gani ambaye huwa unamtazama sana kama kioo kwenye ligi ya NBC kwa upande wa washambuliaji waliopo?
Mi bwana sio muongo wala sipendi kona kona.
Mm.
Mi Tanzania mchezaji wangu ni John Bocco.
John Raphael Bocco.
Yeah. Yaani sina kona ya kulia wala kushoto.
Okay.
Very straight. The best striker in Tanzania ni John Bocco.
John John na unamtazama.
Of course, akiwa Azam na alikoenda kwingine Simba.
Eh, Simba akiwa Simba.
Yaani hii nairudia tena mashabiki wajue, one of the best striker in Tanzania ni John Bocco.
Mm. Mm. Sasa kuna zile comments za mashabiki ambao huwa wanamponda, wanasema John Bocco awaachie watu wengine wacheze mpira, kwamba muda wake umeisha, kwamba sasa hivi hakuna kitu. Zile comments, wewe kama mmoja kati ya watu ambaye unamtazama huyo mtu unayemtazama wewe, watu wanamsema vibaya, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vizuri kwa sababu wanaomsema Bocco ni Watanzania.
Mm. Yes.
So kuna kitu Watanzania bado hatupendani.
Mm.
Kwa sababu kwa nini unamsema John Bocco?
Mm.
John Bocco amefanya vitu vingi vikubwa Tanzania sana.
Mm.
Sasa ukisema waachie wengine, kwani Ronaldo kaacha mpira leo?
Bado.
Si huko Uarabuni anacheza.
Mm.
Na kocha bana, Ronaldo cheza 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 cheza.
Yes.
So John Bocco bado.
Mm.
Yaani kusema bana embu waachie watu wengine wacheze.
Mm.
Bado. John Bocco anaweza kufunga goli uwanja wowote.
Yes.
Hii Tanzania, uwanja wowote na muda wowote anaweza kufunga. So ni mashabiki ndo wanarudisha wachezaji nyuma, especially wa Kitanzania.
Sawa sawa.
Lakini Bocco bado anaweza kucheza hata miaka miwili mbele.
Okay.
Ronaldo si anacheza na 40 na kitu, 38.
Ana miaka 38 sasa hivi. Eh.
Ya, na anacheza.
Mm.
Zlatan kacheza hadi 40, 42.
42. Mm.
So naye ni striker.
Mm.
Bado.
Sawa sawa.
Hizo ni negative tu za watu. Bocco bado.
Sawa sawa. Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki, wadau wa soka, lakini pia watu wote ambao wanamfahamu Waziri Junior.
Ni kusapoti mpira wa Kitanzania na wachezaji wa Kitanzania kama wenzetu wanavyofanya. Waingereza wanapendwa sana wachezaji wao wa ndani sana, ndio maana wanafanya vizuri.
Mm. Sana.
Pia media za Kiingereza zinawapenda sana wachezaji wa ndani, na ndio maana wanafanya vitu vizuri.
Mm. Sinawapenda wachezaji wote. Yes. Mm.
So mashabiki na wadau wote wa mpira watu support.
Mm.
Yeah, watu support kama kweli wanatupenda watu support.
Mm.
Kwa sababu ukimsupport, angalia Sauzi.
Mm.
Wamewasupport wachezaji wao wa ndani.
Mm.
Wamefika nusu finali.
Mm. AFCON.
AFCON. Lakini leo hii Bocco labda striker yule hamna kitu mtoe.
Hamna kitu yule atoke acheze.
Hamna.
Eh.
Mpira upo hivyo.
Sawa sawa.
Support mtu. Kwa sababu asante.
Shukrani sana.